Kwa majina mimi naitwa Wycliffe Okiring Wekesa, ni chairman wa Matatu Kanduyi Stage, na siku ya leo mimi nimefurahia kuhojiwa kwa mtandao juu ya huyu naibu wetu wa rais Gachagua, sababu yeye anaenda kinyume na maadili ya Wakenya vile tunataka. Unajua huwezi kuwa kiongozi ya Kenya. Hii Kenya ilichorwa map na yeye anatenga hii map ya Kenya kukuwa ya mlima tu. Mlima ukiangalia hapa Kenya tukate na Mount Elgon. Sasa yeye akituambia tusiguze ile, sasa tutagusa Elgon na tuguze hii milima zingine yote, hata kuna Rusinga Island na tuvamie hii moja ya Mount Kenya itafanya nini? Kwa hivyo yeye hata walichelewa kumung'oa kwa hiyo kiti, yeye atolewe kabisa na aende mahali ataenda. Hata hii kitu ikienda Senate, kuna Khalwale huko, Khalwale atamtoa na ataimba wimbo yetu na atang'oka kama ameng'oka. Hii hakuna kuweka gia reverse.
Kama Gachagua ataenda nyumbani, basi president ataenda arudi kwa drawing board achukue naibu mwingine mpya. Sasa kuna watu wametoa line up ya Kindiki, kuna Anne Waiguru, kuna Gladys Wanga na kuna wengineo labda wenye wewe unajua, wenye watu wengine hawajajua. Labda wewe unapendelea nani kwa maoni yako wewe kama mkazi wa Bungoma?
Unajua kama umeamua kufagia nyumba, ufagiangi uache takataka ingine nyumba nyuma, hatutarudi ufagie baadaye. President kama ameng'oa hiyo kitu kwa Gachagua, ni hivyo kabisa. Wacha hii kitu irudi hapa, waangalie kwa kama Gladys, kama Mudavadi. Sisi walio tulizoea uvice. Wakuja upatieko hata kama ni Mudavadi alizoea. Tukalie hiyo kiti. Sababu hiyo ni kiti Muluya ananga shida nayo. Ako comfortable nayo. Na hata sumbua. Ya, so si naomba ikuje hapa kwa Mudavadi.
Sasa watu wanaonelea sio Kindiki, sio hao wengine, lakini irudi ikue nyumbani Western.
Hapana, irudi huku. Ya, na hii kitu vile rais alichukua, hatuwezi sema ati rais pia ni mzuri sana, lakini vile alitung'olea akachukua president miaka ingine 50 ama 100 ndio irudi Mlima Kenya. Hakuna kitu tunawarudishia tena, wamekula sana. Ya,
Sawa. Maendeleo ya kaunti yetu yenye wewe unaweza pea heko kiongozi wako, governor, MP, akikwemo na senator na MCAs wako. Kuna jambo lolote lenye wewe unaweza pongeza hao viongozi wako?
Ukiangalia kama ma MCA hapa Bungoma, mi nafanya na MCA wawili pamoja, nafanya na Wakhalaba Ward, nafanya na wa Township Jeremia na Magano, sababu ukiangalia hii stage ya Kanduyi ina serve two sides yote, na hao watu mimi naona sijaona makosa yao. Hata hii madaraka vile ilikuja tu kwa uzuri, kasaidia kama MCA manjia ya ndani ndani wakaundiwa. So hiyo ni bonga points yenye wamejaribu kujenga, na naona wameshikana na governor, wanafanya kazi vizuri, angalau walichaguliwa na ticket ya DAP, watu wakaamua kufanya na serikali kazi. MCA hawa si wabaya. Tukikuja kwa mbunge wetu John Makali, anajaribu lakini ni mpole kidogo. Hata unakuja kupata huyu PA wake huyu Munyasia ako juu kwa ground side kushinda mbunge mwenyewe. Huyu mbunge pia atoke chini afikie sisi watu hapa chini, na atafanya kazi kwa uzuri. Aibu ndogo ndogo haitakuwa. Tunampenda, ni mtu wa kusikiza watu, ni mtu mzuri, kijana wetu amezaliwa hapa, sioni kama amefinyika sana. Ukikuja kwa gavana wetu Lusaka ni mtu mungwana, ametuletea hapa stage, amejaribu stadium, akasukuma rais yeye na speaker wameleta stadium. Hata leo nimetembea kwa hiyo stadium, hii ni kitu ya kimataifa. Kumbe Gachagua alikuwa anasikia wivu kwa hii kitu, kumbe ni ukweli. Hii kitu ni kubwa, alikuwa anaona atapelekwa huko, atoke kabisa aende, sababu ya kusikia wivu. Stadium ya kimataifa imeletwa hapa, na hii kitu sisi tutakufa, wajukuu watakufa, hii stadium bado iko. Stadium nzuri sana.
Aende kabisa.
Nimependa kuomba hawa viongozi wetu wa Western, especially Bungoma, waungane, wakuja watupatieko, tuambiwe vizuri the next governor Anaweza kuwa nani? Sababu hatuoni gavana mwingine mbele. Hatuwezi sema tu Wangamati arudi, arudi kufanya nini? Yeye naye atatusumbua. Kulipisha kisasi ati nyumba yake ilianguka, pesa yake ya kampeni arudishe kwanza kwa mfuko. So hiyo watu ya kurudi rudi hatutaki.
Maziwa ya jioni hawaandiki.
Waende wakienda kabisa. Lusaka yeye baada ya kutoka, kusema ukweli, sisi kama Bungoma tunaenda kubaki yatima, hatuoni gavana. Ni masu huyo ndiye hatutaki kabisa, huyo ndio mtu mbaya, atatupiga hata marisasi.
Kuna mtu anasema kuna
Huyo atatuua.
Afadhali hata tuangalie huyu mtu kama Alan Alan Mariro huyu wa cabbage.
Alan Malilo. Ah, huyo afadhali.
Alan, jitokeze penye huko hapa Bungoma tuoni gavana, jitokeze na kura zetu utapata.
Huyu PS hajui kuongea.
Sisi tuko mwana huyu bure.
Mwana hajui kuongea.
Alan, sisi tunaona wewe mtu wetu wa Bungoma, njoo tutembee na wewe baba. Seneta Wakoli ni kijana, lakini naona ni kama kuna mahali amefinyiliwa. Huyu jamaa akiachiliwa tu ni mchapa kazi. Kuna mahali amefinyiliwa. Kama kuna mtu amefinyilia Wakoli, amwachilie Wakoli akuwe free, atembee na vijana na tufanye kazi.
Amwachilie.
Na ukiguza Moses Masika Wetangula, naye itakuwa umeguza Waluhya. Waluhya tuko watu milioni 8. Kwani kura ya Kenya president anapitanga na kura ngapi? Si ni milioni 7? Kwani tukiungana wote Waluhya hatutatoa president? Baba wa Roma ni mtu mzuri sana, lakini hiyo kiti pale bado kidogo. Akuleko miaka ingine 5 ajaribie 2032, lakini kwa 2027 asijaribu, ajaribu 32, lakini 27 hapana, aunge tu president.
Rasilimali.
Yeah.
Naambiaje watu wako wa stage hapa?